Kongamano la ugatuzi laendelea kwa siku ya pili sasa katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni, kutafuta suluhu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi Kenya. Na mtazamaji, unapata fursa ya kipekee kusema nami kupitia nambari yetu ya rafa ya 111444111. Vile vile katika mtandao wa Twitter @SwitchTV Kenya, Joel Chacha M, mtandao wa Facebook Switch TV Kenya na Joel Chacha, na bila shaka kauli yako itapata kutambulika. Kabla ya kutamatisha Switch Adhuhuri, na tutanguliza na hili kutoka mahakamani ambapo rais wa shirikisho la soka aliyesimamishwa kazi Nick Mwendwa ana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kufunga faili ya kesi iliyokuwa inamkabili ya ubadhirifu wa fedha na utumizi mbaya wa afisi. Mawakili wake akiongozwa na Eric Mutua, Profesa Tom Ojienda, Nelson Havi na John Khaminwa hawakupinga ombi la mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji la kufungwa kwa kesi dhidi ya Mwendwa, uchunguzi unapoendelea kufanywa. Aidha, mawaziri wa michezo Balozi Amina Mohamed aliwaondoa maafisa wote wa FKF na kuweka kamati ya andalizi ama angalizi kuhudumu kwa muda wa miezi 6.
Means our understanding of your devolution system. And
Maji, tunaomba radhi kwa mkanganyiko huo wa picha, ila hivi sasa kongamano la ugatuzi linaendelea kwa siku ya pili sasa katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni, kutafuta suluhu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa. Leo hii viongozi mbalimbali katika kongamano hilo la ugatuzi la saba wanazungumzia namna ya kuimarisha usalama wa vyakula, uimara wa kupiga vita uchafuzi wa hewa na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Na hivi sasa tuweze kuelekea kule moja kwa moja.
Thank you very much, Reverend, for those nice words. Na nyinyi wa Kenya namna gani? Simpigie makofi jamani. Asante sana, and thank you for coming to Kenya, and thank you for those nice words. Now, the next program is a program that might make me change the sitting arrangements a little bit. Madam Lady Chief Justice, we are running a very, very small, a short video on the gains of devolution, 9 years into devolution, whatever successes and problems and troubles and so on that we may have found on the way. We wanted to go through them. It's a very short video, and because we do not want you to crane your neck and turn backwards, we are kindly requesting, since all the speakers have now spoken, that you guide, work together with the Chief Justice back to your chairs. We will watch the video and I will gladly bring her back to the podium so that she can talk to us and give us words of counsel. Thank you very much, all of you. So wampigie wale ambao wameongea, please wapigie makofi. Thank you very much. Thank you very much and be blessed. So the organizer.
Ni gavana wa Kisii James Ongwae vilevile ambaye ni naibu mwenyekiti wa COG ambalo ni baraza la magavana, akizungumza kule Wote Makueni ambapo bila shaka kongamano hilo la ugatuzi linaendelea kwa siku ya pili sasa, huku ikitarajiwa basi pale ambaye Martha Koome atakuwa anazungumza muda wote kutoka sasa na tutaweza kuelekea kule. Hivi sasa tuangazie taarifa hii ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho huenda akakosa kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao licha ya kuwasilisha ombi la kutafuta tiketi ya chama cha ODM kuwania kiti hicho. Katika mahojiano ya kipekee na Joho, alinieleza kuwa kwa sasa anamuunga mkono kinara wa chama hicho cha ODM Raila Odinga kuwania urais mwakani. You're completing your term, and in your next step, how do you think you're going to consider youth in whatever you're going to do?
It's never in the next step. It is current, because you must know we are in leadership today, and everything that we do, we have factored in youth as an important component, whether it is in procurement program, whether it is in job opportunities. If you, for example, you look at my cabinet, and I think in the entire country, the only county that has very young people in cabinet is Mombasa. So for us, we are not talking about youth in the future. If we factor you for the future, you will no longer be youth in another few years. So we're talking about now, at this moment. Yeah.
Would you declare officially that you have shelved your political, your presidential ambitions in 2022?
Hey, we're still negotiating, my brother. I am there, even though Currently, when there's a Baba, and the son kindly steps aside for a while. But those ambitions are alive, if not today, in the future.
Vilevile nilipata fursa ya kumhoji gavana wa Machakos Alfred Mutua. Mutua sasa amedokeza kuwa chama chake cha Maendeleo Chapchap kitaungana na chama cha ODM ili kurithi hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta, ila tu Raila Odinga akimuunga mkono Mutua kuwa atakayepeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi wa Agosti 9 mwakani.
Together. As a young person, I'm determined to run for president because it's our time. Each generation has its time. Some generations were past. Does that mean that our generation also has to be past? So I'm very, very clear. Our purpose, tunataka mambo fresh, and I'm there. But I support what Raila believes in. I support what Raila stands for. But I do believe that I'm the best person with the energy and the zeal to be able to move forward. And I'll call upon leaders like Raila and others to advise me and be my, how do you call it, my gala of wisdom as I continue forth, because our time has come and our time is now. It's not tomorrow. It's now.
So are you looking forward to form a coalition maybe with Raila Odinga?
I'm looking forward to form coalition with Raila and others. And my hope is that Raila will vote for me and will also support me, because the reality is that if I was not running, I would vote for Raila Odinga. But because I'm running, I'll vote for myself. So I hope he'll vote for me and support me.
Wakati ya kijiri, gavana wa Kilifi Amason Kingi amefanya mkutano na vijana wa kaunti za Pwani kupigia debe chama chake kipya cha PAA, yaani Pamoja Africa Party, na kutetea maendeleo ya kiuchumi katika ukanda wa Pwani. Kingi amesema kuwa wapya ama kuwa wapwani wana uhuru na uwezo wa kutengeza chama kimoja cha wapwani, kwani sio lazima kuegemea chama kimoja ama kingine ili kupata umaarufu. Chris Ombua na taarifa zaidi.
Karibuni hajaachwa nyuma. Leo hii amefanya mkutano na vijana wa kaunti za Pwani kuuza sera za chama chake kipya cha PAA.
We will be very careful, extremely careful on who we partner going forward to 2022. Extremely careful. Ule wakati wa kubeba ufala umeisha. Ni tukae utuambie na tukubaliane, because that is what other regions are doing, guys. Si mapimbi sisi tunaona kila kitu. You saw what is happening in Mount Kenya. People are saying, look here, we'll give you this, lakini huku tuachie, huku hatuachilii. See what Northeastern has done. See what Turkana Lonyangapuo governor has done. Because kila mtu amejua wazi kwamba kuomba lift kwa gari ya mtu kuna mateso. Safari hii kila mtu anaweka gari yake barabarani. Because PAA is the only party that believes in empowering.
Kingi amesema kuwa chama cha PAA kinapania kupigania mahitaji na haki za wapwani na kuwa hakuna ambaye atakayewahadaa tena. Akiongea na vijana Malindi leo hii, amesema kuwa atahakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi katika ukanda wa Pwani yametekelezwa vilivyo.
We are capable of having our own vehicle. Hii omba omba imetutesa, imetuhangaisha. Uko wazi. We want to push the economic agenda of this country and of this region. But how do we place ourselves to independently push this agenda? Bila woga, bila kuangalia huku na huku, bila kusema kwamba nikisema hivi nitafukuzwa ndani ya chama. The only way is to be in a vehicle that believes in the revival of the economy of this region, pahala ambapo utazungumza, utasukuma bila kutishiwa na mtu.
Sami Nyundo ambaye ni kiongozi wa vijana wa chama cha PAA amesema kuwa wapo tayari na wameanza kuuza chama cha PAA kote nchini. Kijana huyo amewasuta viongozi wanaodai kuwa Pwani ni yao na ni makao yao na kusema kuwa Pwani sio makao ya yeyote.
If it's matter of the port, we will push it bila woga. Why? Because nobody will come and tell you usipoachana na mambo ya port Nitakutoa nje.
Nikiripotia runinga ya Switch, jina langu ni Chris Wambua.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Pwani, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tutarejea na mwenzangu David Kagina ambaye amekita kambi katika uga wa Kasarani ambapo chama cha Wiper kinakongamana pale hii leo, na bila shaka mtazamaji usikose. Hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tutarejea na mengi, usibanduke.
Karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Jina langu ni Joel Chacha, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Tracy Dorcas. Tukisonga mbele huku tukingoja kuungana na mwenzangu David Kagina ambaye yuko katika uga wa Kasarani ambapo chama cha Wiper kimeandaa kongamano la bila shaka wale wote ambao wako kule, na naarifiwa vile vile kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga tayari ameweza kuhudhuria mkutano huo wa wajumbe wa Wiper katika uga huo, na tutakuwa tunaungana na David Kagina muda wote kutoka sasa. Ila tuchukua taarifa hii, waziri wa huduma za umma na masuala ya jinsia Margaret Kobia pamoja na naibu wake Rachel Shebesh wamesifu umoja wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, wakidai umoja wao umeleta amani nchini. Kulingana na viongozi hao, wa Kenya wako tayari kumuunga mkono Raila Odinga muhula wa Rais Kenyatta ukikamilika. Daniel Karuki na taarifa zaidi.
Miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, mazao ya salamu ya maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga yameanza kuashiria njama ya urithi wa uongozi wa taifa. Waziri wa huduma za umma na masuala ya jinsia Margaret Kobia akiashiria umoja wa viongozi hao wawili umeleta amani nchini.
Tumesimama hapo hapo tu that each one of us is very clear moving forward with His Excellency the President joining hands with the Prime Minister. We have seen peace.
It is because of Uhuru Kenyatta that a transition in Kenya is about to be made in a big way.
Akizungumza katika soko la Simero kwenye eneo bunge la Ugunja, kaunti ya Siaya, naibu waziri wa huduma za umma na masuala za jinsia Rachel Shebesh amedai kuwa Raila Odinga ana uungwaji wa Wakenya kutoka sehemu ya Mlima Kenya.
Kwa sababu mlima inaenda, sijui mlima imefanya. Let me tell you, it has been a very long time for the mountain to realize that there can be other people can be president in this country.
Viongozi hao pia wamewaelezea raia wa eneo hilo kuchagua viongozi wenye nia ya kuleta amani nchini.
But the legacy of Uhuru Muigai Kenyatta kisiasa ni Azimio la Umoja.
We need the infrastructure, the right environment, and everybody is busy in their businesses. Everybody receives the services of government.
Uzinduzi wa soko hilo ulihudhuriwa na mbunge wa eneo la Ugunja Opiyo Wandayi pamoja na mke wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, Mama Ida Odinga. Daniel Kariuki, Runinga ya Switch.
Tuachane na hayo, tuangazie taarifa hii ya tanzia. Watu watatu wameangamia katika mgodi mmoja eneo la Ivukwi, wadi ya Muhudu, eneo bunge la Kaimosi, kaunti ya Vihiga, baada ya kulemewa na hewa wakiwa kwenye mgodi huo. Clifford Ndubi na taarifa hii kwa kina.
Samson Ashoka alifika na wenzake watatu katika mgodi huu kama kawaida, wakitarajia jioni kurejea nyumbani na chakula kwa familia zao. Ila kwa mujibu wa mkewe, baada ya chamcha alifahamishwa na kiongozi wa operesheni hiyo ya kuchimba migodi kuwa Samson hakuwa akijibu ujumbe aliyokuwa akitumiwa akiwa mgodini.
Nikasikia mkubwa akimwambia usiingie kwa shimo. Yeye akakataza, yeye anaingia kwa shimo. Akaingishwa kwa shimo. Muda si muda kidogo, nilikuwa nimekaa hapa nje, nikaona mkubwa yao anakimbia.
Kulingana na Cyrus Avukwi, mkazi hapa, mgodi huo ni wa futi 80 kwenda chini, huku kona za mgodi zikiwa futi 20 na kufanya mgodi wenyewe kwa futi 100.
There are chambers. Those chambers have gone inside this main mine like 20 feet.
Samson aliyemiliki mgodi huu na kukodisha kwa mwenzake kutoka eneo la Nyanza ameiwacha familia changa, mke na watoto watano, wa mwisho akiwa na mwezi mmoja. Wanawataka wahisani kuingilia kati na kuisaidia familia hiyo iliyomtegemea kikamilifu.
Alafu ndugu yangu amewacha watoto hapa watoko kabisa. Kwa hivyo sisi tumepaki hapa, ile tunataka, sababu hatuna la kufanya. Kwa hivyo wale mwenye kusimamia hiyo shimo akaramie mazishi ya ndugu yangu.
Licha ya sehemu hii kujivunia uwepo wa dhahabu nyingi katika msitu huu wa Kaimosi, wanasalia na maswali si haba. Vipi serikali ya kaunti ikafumba jicho dhahabu hii ambayo kwa muda sasa imesalia nyeusi kutokana na vifo vya wachimba mgodi wanaofika kujitafutia riziki?
Since this mineral is here in plenty, they could come with a way, let's say, invest in a refining company or factory, and they add value to whatever locals process.
Hivi sasa naarifiwa na mwelekezi wangu wa Buga kuwa Jaji Mkuu Martha Koome anahutubia wale ambao wameweza kufika katika kongamano la ugatuzi katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni. Hivi sasa tuelekee kule moja kwa moja.
Of our state. Thus, Chapter 11 only approach would wrongly obscure the interlocking nature of devolution with other aspects and institutions of the Constitution, an element which is critical to the success. End of quote. I also had occasion to sit in a case that requested us to find that health services should be returned to the national government because there was total failure by the counties to deliver health to the people. And we interrogated ourselves as a bench of 3 judges in the Court of Appeal, asking ourselves, what is our role as a judiciary? And we were reminded of the principle of devolution, which is one of the principles that we should respect and uphold all the time. And although there was overwhelming persuasion that health should go back to the national government, we were also reminded a few counties are doing well in health, especially Makueni was cited, and we had confidence to tell them health will remain a devolved function. And if you don't know how to do health, come to Makueni and see how it is done. So we in the judiciary uphold that principle and value of devolution. This conference is the embodiment of the constitutional premise of collaborative governance that is required by our Constitution in Article 6. The national anthem that we all sing and we have sung for many, many years also reinforces the values by calling us, we all, and with one accord, in one common bond, united, build this nation together. And this is what embodied me this morning, that nobody can expect the judiciary to remain alone and deliver justice. We must work with others because indeed we work for others. We don't work for ourselves, we work for others. Turning to the theme of the conference, for a long time, we took our environment and
Naam, ni Jaji Mkuu Martha Koome ambaye anahutubia kongamano la ugatuzi ambalo hivi sasa linaendelea katika kaunti ya Makueni, ikiwa haswa ni kuangazia hali ya mabadiliko ya hali ya anga humu nchini. Tuachane na hayo. Mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 16 katika shule ya upili ya Githunguri eneo la Kangunduini amekuwa akisomea nyumbani kufuatia madai naibu mkuu wa shule hiyo amemdhulumu kimapenzi. Licha ya kuripoti kisa hicho katika afisi ya elimu ya Kandara, hadi sasa mwalimu huyo hajachukuliwa hatua yoyote ya kinidhamu. Ripota wetu Cheptoo Boit na taarifa kamili.
Mwanafunzi huyo amedai kuwa baada ya kusajiliwa kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Githunguri, naibu mkuu wa shule alimpa jukumu la kuorodhesha majina ya wanafunzi wanaozungumza lugha ya mama darasani.
Siku ya kitendo hicho, naibu mwalimu mkuu alimuita msichana huyo afisini ili kuwasilisha majina ya waliovunja sheria za shule, na ni wakati huo ambapo mwanamume huyo akafichua kwamba anampenda na kumuonya dhidi ya kumweleza yeyote, hali ambayo imemfanya mwanafunzi huyo kumhofia. Aidha, baada ya mwanafunzi huyo kukataa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwalimu huyo, alianza kumwadhibu kila mara. Maji yalizidi unga pale ambapo siku moja mwalimu huyo alimwadhibu hadi msichana huyo akafikishwa hospitalini.
Juu sikuwa nimelipa 1000 ya tuition, mimi nikakuja juu siwezi kaa nyumbani na sina pesa na ni mzazi anatafuta. Mimi nilienda na akakuja kwa class akasema ni noisemakers anachapiana, akanigonga pipe moja ya mgongo hapa, akaniuliza unafanya nini shule? Nikamwambia nilikuja kusoma. Akaniuliza tena, na si nilikuwa nimekuambia usikuje? Nikamwambia ndio. Akaendelea kunichapa, mimi nikazirai. Sasa hii mkono yangu haiwezi andika, siwezi tembea vizuri.
Mamake mzazi aligundua hali ya mwanake sio ya kawaida, lakini jitihada zake zimeambulia patupu baada ya kufukuzwa shuleni kwa kutaka kujua ukweli.
Shule inafaa kuchunguzwa kwa sababu hata saa zingine unaona mtoto anaambiwa achokoze mwingine na kama ni kisu. Kuna kesi ingine ilikuwa ya mtoto na kisu adunge mwenzake.
Hadi sasa mwalimu huyo hajachukuliwa hatua yoyote ya kisheria licha ya kushtakiwa katika afisi ya elimu ya Kandara. Kutokana na mvuto uliopo, mwanafunzi huyo amelazimika kukosa shule kwa miezi miwili sasa. Mwanafunzi huyo pamoja na mzazi wake sasa wanataka serikali kuingilia kati ili wapate haki. Cheptoo Boit, Runinga ya Switch.
Na mtazamaji, bila shaka ni hali ya kusikitisha, na nilikuwa nimekuahidi David Kagina atatuletea taarifa mbashara kutoka kongamano la Wiper, ila kwa sababu ya kimitambo hatutaweza kuungana naye. Lakini mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Switch Adhuhuri. Jina langu ni Joel Chacha, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Tracy Dorcas, mwelekezi amekuwa ni Abuga na mtayarishaji wa taarifa hizi Harry Chimea. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema.